Naitwa Daniel Alfred Mwambipile maarufu kama XB, mwanaharakati. Natokea kata ya Rwanda, mtaa wa Makunguru, jimbo la Mbeya mjini, mkoa wa Mbeya. Nimegombea nafasi ya uwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa, ambao mkoa huo una mikoa mitano na majimbo 31. Nimegombea kwa maana ya kwamba kwanza ni kutimiza wajibu wa katiba yetu ya Chadema, na kulingana katiba yetu ya Chadema ya mwaka 2006 na ya toleo la mwaka 2010 ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019, inatoa sifa pale kwamba sifa ya mgombea yote ndani ya uchaguzi wa chama au mwanachama wa Chadema. Hilo la kwanza ndio ambalo limenisukuma nigombee na kutimiza haki yangu ya msingi ya katiba. Lakini pili, nimegombea kwa sababu najitosheleza, nina uwezo wa kuongoza kanda ya Nyasa. Pia nina uzoefu wa kiuongozi kwa sababu nimekuwa kwenye chama zaidi sasa ya miaka 25. Nishakuwa mfuasi wa Chadema toka mwaka 92 mpaka 97 na kuendelea, lakini ilipofika mwaka 2004 ndio nikachukua kadi rasmi. Kwa hiyo nina uzoefu na hakuna mtu ambaye atakuwa na mashaka na mimi juu ya uzalendo wangu kwa chama changu Chadema. Ninatambua katika nafasi hii ya wenyekiti wa kanda sijagombea peke yangu, wapo na wenzangu waliogombea. Nimegombea nafasi hii kwa sababu moja ni kurejesha chama kanda ya Nyasa mikononi mwa wanachama wenyewe ili wawe huru na wajisikie kwamba wao ni sehemu ya chama. Nazungumzia hii kurejesha chama mikononi mwa wanachama kwa sababu kwa miaka kadhaa kumekuwa na baadhi ya makundi ambayo yanajimilikisha chama, kwa maana ya kwamba wanachama wanakosa huru, kwa maana ya kwamba kuna watu wengine ambao wamekuwa ndani ya chama wakiratibu mambo yao kinyume na taratibu za kichama. Ikiwa kwa mfano kumetengenezwa makundi, hususan hata wagombea wenzangu ambao nashindana nao, kuna makundi ambayo ya watu wawili ambayo hao sasa hayashindani katika misingi ya kukuleta chama, kimeondoka kwenye fikra zile za kuleta chama kwenye ukombozi wa kuikomboa nchi katika madhira yote ambayo tunayapata kupitia serikali mbovu ya Chama cha Mapinduzi, na badala yake wamekuwa katika mfumo wa kupigania fursa. Kwa hiyo nimeliona hili sasa, wanachama wanakosa fursa, na ndio maana hata ukiangalia hii nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Nyasa, waliogombea mara awali walikuwa ni wagombea wawili, lakini mpaka mimi naingia nikiwa kama mgombea wa tatu kwenye wenyekiti wa kanda ya Nyasa, ni wengi wamekata tamaa kwa sababu wanajiona kwamba hiki chama kinamilikiwa na watu wachache, ikiwepo labda watu wawili. Kwa nini? Kwa sababu hata ukiingia kwenye uchaguzi wa kawaida kuna watu wanakuwa na mitazamo hasi labda na wagombea fulani na watu fulani. Sasa yule mtu ambaye ametengeneza kundi lake kwa nia ya kwamba yeye wao watu kwa nia ya kwamba hilo kundi ndio limsaidie kwenye kupata nafasi yake, labda kwa malengo yake labda ya ubunge, malengo yake ya nafasi fulani ya nafasi zingine. Kwa hiyo pindi mtu anapotaka kugombea hatapewa, hataungwa mkono kwa njia yoyote, na matokeo yake watu ambao wanakuwa kwenye system kuanzia kwenye uongozi wa mkoa, wa majimbo, ni lazima huyo mtu awe ameunga mkono kundi fulani, kitu ambacho sasa chama kinatoka kwenye misingi ya uhuru wa kila mmoja kuweza kukua kiongozi, na badala yake chama kinashikiliwa na baadhi ya kundi la watu. Kwa mimi nimeliona hili kwamba ni jambo ambalo halifai. Kwa nimegombea hiki chama, nimegombea hii nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Nyasa kwa lengo la kwamba kukurejesha chama kwenye mikono ya wanachama ili kila mmoja awe huru kuchangia kama falsafa yetu ya People's Power inavyosema. Hilo ni la kwanza ambalo kurejesha chama kwa wanachama. Lakini pia Kurejesha chama hiki kwenye fikra za ukombozi na kufikisha malengo ya kwetu sisi ambayo tunataka kuyafanya. Hiki chama toka kinaanzishwa na malengo yake, lengo lake kuu ilikuwa ni kuchukua dola, ili sasa chama kikaweze kuiuza sera kwa wananchi na kutengeneza ile falsafa yake ikawasaidia wananchi, kwa sababu hiki chama kwa sababu nchi ya Tanzania imekuwa ikikandamizwa kwa miaka mingi na Chama cha Mapinduzi ambacho kilishakufa. Mimi nasema kishakufa kwa sababu Chama cha Mapinduzi Sera yake haitekelezeki, pamoja na mambo kadha kadha walioahidi hayatekelezeki. Kwa chama mbaya sasa hivi ni Chadema. Kwa sasa na mbaya zaidi ndani ya chama chetu cha Chadema kimekuwa na utaratibu wa kuingiza watu kutoka kwa vyama vingine, na hiyo katiba yetu haikatazi. Hata sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92 inatoa fursa kwamba mtu yote awe na sifa ya Tanzania anaweza katoka chama kimoja kwenda chama kingine. Lakini sasa kilichokuja kuathiri chama chetu cha Chadema ni kwamba watu wanatoka na tabia zao za CCM wanakuja nazo wapi? Chadema. Ndio maana kumeibuka mambo ya rushwa, kumeibuka mambo mengi mengi, na hata wale wenye sifa za kugombea nafasi ya chama Chadema ndani ya chama wanakosa nafasi za kuweza kushika nafasi yote kwa sababu mifumo ya rushwa imeingizwa na watu wengi. Unakuta nafasi yote kuanzia na ngazi ya wilaya, mkoa. Tumeshuhudia wajumbe wanabebwa kwenye kosta na wanawekwa sehemu fulani, wanalishwa vyakula. Kwa hiyo hapo sasa unaondoka ule uhalali wa mtu mwingine ya kuweza kugombea nafasi yote kwa sababu anajua atashindwa. Sasa anashindwa vipi? Ni kwa sababu tayari kuna mtu ameshajimilikisha chama, kwa maana kwamba ametengeneza grupu ambalo hilo grupu limsupport yeye kwenye malengo yake. Kwa hiyo kila nafasi atakayogombea watu, lile grupu linapewa na hela ya fomu, linapewa kila kitu, chakula, hata nini, na kusafirishwa mpaka kuja kufika maeneo ya uchaguzi. Kwa hiyo hao wengine ambao wana sifa za kiongozi, wanaweza wakaongoza wakakifikisha chama kwenye malengo ya kuchukua nchi, hao wanakosa nafasi za hizo kugombea kwa sababu wanakuwa wanakata tamaa kwamba chaguzi zote bila hela huwezi kufanya nini, hawezi kushika nafasi yoyote. Sasa hiki kitu ambacho mimi nimekiona kwenye kanda yangu ya Nyasa, sasa nataka sasa kurejesha chama kwenye malengo ambao tulikuwa tumejiwekea kwamba kuchukua nchi na fikra za ukombozi, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na wafadhili sio watumishi kwenye chama cha Chadema. Yani asilimia kubwa wafadhili hawa kwamba yani mtu akishakuwa na fedha anahakikisha kwamba sasa anatengeneza grupu la watu, anatengeneza timu ya uongozi, hiyo uongozi impeleke kwenye malengo yake yale ambayo anawataka. Mimi hicho kitu kwenye uongozi wangu nikiwa mwenyekiti wa kanda hakitokuwepo. Na hicho naamini hakitokuwepo kwa sababu mimi mwenyewe nina wito na pia ninaipinga rushwa vikali. Ninaamini katika uongozi ambao unatokana na watu, lakini sio kununua watu. Kwa cha kwanza ni kurejesha chama kwenye mikono ya wanachama. Lakini cha pili kuirudisha chama kwenye fikra za ukombozi na malengo ya kuchukua nchi, na sio kwenye malengo yale ya kupigania nafasi za ubunge ya ujasiriamali. Hatukuwa na malengo haya kwa sababu watu wengi wanapigania ubunge. Yaani mtu uko tayari kutumia nguvu kubwa apate ubunge, na matokeo yako sasa wanawatoa watu kwenye malengo ya kuchukua nchi. Malengo yetu si ni kuchukua nchi. Sasa hatuwezi kuchukua nchi ikiwa watu hawajaingia kwenye hawajarudisha fikra za ukombozi na kujitolea kwenye chama. Hilo ambao nimeliona ambao ni la msingi, ambao na mimi ninaamini katika uongozi wangu utakuwa thabiti kwenye hilo. Lakini la tatu ni kupinga rushwa kwa nguvu zote. Na rushwa nafikiri nimeshaizungumza hapa. Imeonekana kuna watu wanabebwa. Yaani mtu mzuri ambaye anatarajia kwamba huyu ataongoza na atashinda kwa sababu tayari ana fikra za kiukombozi. Pili, ye mwenyewe yuko commitment, ana wito wa kuwatumikia wananchi. Sawa eh? Tatu, ana zile 21 irrefutable laws of leadership anazo huyo mtu, lakini anakosa uongozi kwa sababu tayari tumeingiza watu mbalimbali na imekuwa kazi za mazoea. Najua na mazoea yanajenga tabia. Kwa hiyo kuna mtu mwingine hata unapigiwa na mjumbe, hata mjumbe unapomuomba kula anasema bwana una sifa zote, lakini nahisi kuna vitu fulani ambavyo wewe uniwezeshe, wenzako wameniwezesha. Kwa hiyo mimi nasema hivi, nakwenda kurudisha chama kwenye mikono ya wanachama. Yaani wanachama wajisikie wao ni sehemu ya chama. Pili, na kwenda kurudisha chama kwenye malengo mahususi ya kwenda kuchukua dola na sio kuweka fursa za mtu binafsi ambazo hata hizo fursa wanazopigia za mtu binafsi matokeo yake zinakuwa zinakigharimu chama na kukipasua chama. Kwa hiyo hayo ni mambo yangu ya msingi ambayo nakwenda kuyafanya, lakini pia nimeona wenzangu wamezungumza mambo mengi na wagombea wenzangu, kwa sababu hauwezi ukawa mgombea usiwatambue wagombea wenzangu. Katika hii nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Nyasa, wagombea wenzangu wengine ni Joseph Mbilinyi Sugu na kuna mchungaji Peter Msigwa. Sawa, nao wamenadi sera zao kwa kadri wanavyoweza, lakini nimeona sera zao hata ukiangalia mambo yao wanayokuwa wapigania yamekaa mambo kibinafsi sana, wala hata kisaidia chama. Na hata ukiangalia makundi yao utaona sasa, unajua kiongozi unadharisha aina ya watu wale ambao hata wanaokupigania.
Kumekuwa kuna matusi sana, kumekuwa na kejeli sana wao kwa wao wa makundi. Kwa hiyo hata mmoja wao ikaonekana kwamba akapewa dhamana, hiki chama hakitofika popote, kwa sababu mwisho wa siku hawa wamekaa katika mifumo ya makundi na watakipasua chama. Kwa hiyo ninaamini kwamba hii nafasi ya wenyekiti wa kanda mimi itanifaa. Japo wao wanazungumzia mambo ya, nimeona pande zote zinazungumzia mambo ya ofisi. Ofisi sio swala geni ambao mimi nimelizungumza miaka ya nyuma huko, na wao walishawahi kuwa wabunge. Peter Msigwa ameshakuwa mbunge, Joseph Mbilinyi Sugu ameshakuwa mbunge. Kwa kama swala la ofisi waitakiwa walifanye huko nyuma, lakini pia Peter Msigwa kupitia masapota wake akiwepo John David Mwambigija amesema kwamba yeye wana kiwanja sijui cha square mita 3000. Hicho kiwanja ni propaganda, kwa sababu mimi mwenyewe nishasema wazi na nisha wazi kumwambia ndugu Peter Msigwa akiwa Mheshimiwa Peter Msigwa kipindi hicho akati akiwa yeye mwenyekiti, kuna mchango ulikuwa unaendeshwa kiholela. Nilimpigia mimi simu nikasema kuna mchango unaendeshwa kiholela, sijaona kamati yako tendaji kama imekaa na imepeleka kwenye baraza la uongozi wa kanda kuidhinisha kwamba huu uchaguzi, kwamba huu mchango ni halali. Yeye mwenyewe alipinga kwamba huo mchango unaendeshwa ofisi sio halali. Kwa hiyo ninaamini sasa, nashangaa tena sapota wake anasema kwamba kuna kiwanja cha square mita 3000, wakati hicho kiwanja yeye mwenyewe alikataa kwamba michango inayokwenda ni ya kiholela, hata zile fedha zilizochangizwa hazikurejeshwa. Lakini pia mgombea wa pili naye ambaye ni Joseph Mbilinyi Sugu naye amesema kwamba amenunua kiwanja. Mimi naamini kiwanja chochote unacho, ofisi yoyote, ili iwe ofisi, ili ofisi yote inatakiwa ipatikane katika mikono ya wanachama. Sijawahi sikia siku yoyote kwamba kuna kikao kilikaa cha kamati tendaji labda jimbo au kanda kikaandaa mpango kazi wa kuweza kuipata ofisi, kwa sababu ofisi inatakiwa ichangiwe wanachama. Sasa sijawahi sikia kwamba kuna ofisi iliandika ikakaa ikaweka minsi na ikatoa sasa barua rasmi kwamba tunahitaji ofisi sasa hivi, kwa hiyo kila wadau wachangie ili kila mmoja akijitokeza. Madhara ya kuchangia mtu mmoja ofisi, ikiwa kama mtu ofisi hiyo itajengwa na mtu mmoja au ijengwe na Peter Msigwa au ijengwe na Joseph Mbilinyi Sugu, hiyo ofisi mara nyingi watu hawata kwa hawa itakuwaje ikiwa mtu amenunua hiyo ofisi amechangia hiyo ofisi na amejenga yeye peke yake, pindi atakapokuwa akakosa huo uongozi. Na mimi nafikiri kutamka swala la ofisi wakati tukiwa kwenye uchaguzi, hiyo ni moja ya rushwa. Ina maana unashawishi watu wa kupigia kura kwa sababu unahitaji wenyekiti wa kanda ya Nyasa, unahitaji wenyekiti wa kanda ya Nyasa wa kupigia kura kwa sababu umenunua ofisi. Kwa nini ofisi huko isiwe huko nyuma na sasa hivi ndio izungumzika ofisi? Kwa hiyo mimi naamini wagombea wenzangu waache kunadi sera za ofisi, kwa sababu hiyo itakuwa ni sehemu ya rushwa. Swala la ofisi linajengwa kitaasisi. Mimi nikishinda kuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa, cha kwanza nitaitisha kamati ya utendaji ya Nyasa, tutakaa kikao na kamati tendaji ya Nyasa ina kamati zake za kudumu kama 10 pale, tutakaa tutajadili. Baada hapo tutapeleka kwenye baraza la uongozi wa kanda, tutajadili kuhusu swala la ofisi. Mwisho wa siku kanda ya Nyasa ina majimbo 31 ambayo kwa mpango kazi wangu mimi naamini ofisi itakayopatikana ni ofisi standard ambayo itapatikana ofisi ya milioni 500. Nikiingia mimi ya milioni 500. Hiyo ofisi milioni 500 watachangia watu, nitaigawanya katika majimbo 31. Utakuta kila jimbo moja itatakiwa lichangiwe milioni 16 laki moja labda na 29,000. Sasa hiyo wakichangia wananchi, hiyo ofisi itakuwa ni ya kwao, na kama falsafa yetu ya People's Power inavyosema kwamba chama ni cha wananchi, kwa hiyo hata ofisi itakuwa wananchi. Kwa hatuto ruhusu ule mfumo wa kuchangia mtu mmoja achangie Peter Msigwa au achangie Sugu eti atupe fusi, hicho kitu ambacho kiwezekani, kwa sababu falsafa yetu inaamini katika People's Power, kwa ofisi ya wanachama watachangiwa.
Sawa. Mwambipile, mgombea wa wenyekiti kanda, una nini cha ziada ambacho kiko kwako hakiko kwa Msigwa wala Sugu mpaka watu wakuchague?
Cha ziada kwanza mimi nilicho nacho, cha kwanza ninawahakikishia, kwa sababu nakwenda kukirejesha chama mikononi mwa wanachama mwaka 2025 ambao ni ya kesho, tunakwenda kuchungua dola na chachu kubwa ambayo itatokana na kanda ya Nyasa yenye majimbo 31, kwa sababu Nimeshaandaa mpango kazi wa ushindi wa mwaka 2025 kuchukua dola. Kanda ya Nyasa inahitaji watu, mtu shupavu, inahitaji mtu aliyejikana mwenyewe, inahitaji mtu asiyokuwa na uchu madaraka, inahitaji mtu ambaye amepitia changamoto anazozijua vizuri. Kwa hiyo ninaamini cha ziada ninakwenda kutumia mpango mkakati thabiti wa kwenda kuchukua dola, na nitawaandaa kanda ya Nyasa watu wote katika fikra za ukombozi na sio fikra za fursa ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ninaamini kitu cha ziada ni kurejesha chama mikononi mwa watu kama miaka yote ilivyokuwa. Chadema imejengwa katika misingi. Tazama miaka ya nyuma tulikuwa hatuna ofisi, lakini fikra ya People's Power iliyowaingia wanachama, wananchi wote nchi nzima, ndio iliyoamsha kupigania uhuru mpaka tukapata kupigania chama kikajengwa kikawa kina nguvu kubwa kuliko chama chote upinzani. Kwa hiyo nairejesha hiki chama mikononi mwa watu na nitakirejesha hiki chama kwenye fikra za ukombozi.
Unamaanisha Chadema inaendekeza na pengine kufumbia vitendo vya rushwa ndani ya chama?
Kuna vitu vingi ambavyo vinafumbiwa macho. Mimi nimevipigia kelele na hakuna mtu ambaye atakuwa na mashaka na mimi na uzalendo wangu. Nimevipigia kelele ndani ya chama na nje ya chama kwenye vikao halali mpaka na kwenda kutumia falsafa ya People's Power. Kwa sababu watu wengi kimewarudisha watu, kuna baadhi ya watu wamerudi nyuma kwa sababu ya huu mfumo kufumbia watu macho. Na mimi kwenye nafasi hii ya wenyekiti ya kanda ya Nyasa ninaamini rushwa haitokuwepo tena. Ninaamini wasaka fursa binafsi hawatakuwepo tena, ila tutakuwa na watu wenye fikra za ukombozi wa kujitolea. Kwa sababu fursa zenyewe ukiangalia ubunge nafasi inakuwa ni moja, ukiangalia udiwani nafasi ni moja, ukiangalia wenyekiti ni nafasi moja. Kwa nini tusipiganie ukombozi wa nchi nzima ambao wananchi wanateseka katika mahospitali hakuna dawa, watu wanakufa kukosa dawa? Kwa nini tusipiganie wananchi wa Tanzania wana makazi duni ambao sisi Chadema tukiingia madarakani tutapunguza kodi kwenye mabati. Mabati, viwanda vyetu viko hapa. Tukipunguza kodi kwenye mabati, tukipunguza kodi kwenye simenti, wananchi watakuwa na uhuru wa kununua, kujenga na makozi na kujenga makazi bora. Kwa hiyo ninafikiri sasa ni lazima niwarejeshe watu kwenye fikra za ukombozi. Ni lazima niwarejeshe watu kwenye ule mpango ambao tulikuwa tumeupanga kwenye malengo yetu yote ya kitaifa. Kwa hiyo ndio hicho tu, na ndio maana watu wengine wananukuu mimi vizuri pindi wanaponiona ninapokwenda kuwa front kwenye kukemea rushwa, kukemea ubadhirifu, kukemea mambo ya ubinafsi. Kwa hili ninaamini ni kitu ambacho kitaweka kanda strong. Na hata nikishinda huu wenyekiti wa kanda, ninaamini ndani ya mwaka mmoja Chadema kanda ya Nyasa ndio itakuwa the strongest kuliko kanda zozote katika kanda zingine hizo 10 za Chadema ziopo zinazotambulika katika kiutawala ndani ya Chadema.
Mchungaji Msigwa ameonekana kuwa na wafuasi wa kutosha kwa muonekano.
Ndio.
The same kwa Mr. Sugu, ameonekana kuwa na wafuasi, lakini wewe unaonekana peke yako.
Ndio.
Una uhakika gani kwamba unakwenda kushinda?
Mimi na uhakika kushinda. Cha kwanza, kuna aina ya siasa mbili. Kuna political strategy na kuna political science.
Unamaanisha nini?
Kwamba siasa ya mkakati ndio hiyo wanaofanya Msigwa na Sugu. Siasa ya mikakati wanatengeneza watu, kutengeneza mambo psychology kwamba unaweza kuandaa watu wengi, wengine sio wajumbe. Sawa eh? Ili uonekane kwamba unakubalika, popularity yako ni kubwa na vitu vingine. Hiyo ni siasa ya mkakati. Siasa science inahitaji wewe ni mgombea, wapiga kura wako ni wakina nani? Na hakuna watu mwenye wafuasi kama XB. Mimi ndio hiyo siasa za mikakati hizo nimezicheza sana, lakini watu wameshangaa. Hata kwenye ngazi zangu zote za kawaida ambazo nagombeaga mimi, watu mimi hawapungui 500, 600 mpaka 1000 na wananisupport, na watu wote wale wa kujitolea. Sijaimpa mtu hata 100. Ni watu ambao nimewaandaa kwenye fikra za ukombozi, wanajitolea. Lakini hao wengine ni hizo siasa za mikakati ambazo mimi nimezikataa kuzifanya. Kwa sababu gani? Kwanza nimeepuka hayo makundi, kwa sababu mwisho wa siku ni makundi ambayo sasa yanajenga ufuasi na kuamini katika mtu kuliko kuamini katika chama. Na ndio maana mimi nimewakwepa, nimeamua kuchukua form silence na nimerudisha form silence kimya kimya, nimepeleka. Na nimewaambia, nilikuwa na wafuasi wengi, wakasema XB kwa nini unataka? Nikamwambia tulia, kwa sababu najua hiyo ni siasa ya mikakati. Na hiki chama hatuwezi kukisaidia kwa mikakati hiyo tunayoifanya, kwa kubeba watu kusijui kwenye costa kuwaleta huku kufanya nini na vitu vingine. Kwa sababu angalia, hayo ni maigizo. Peter Msigwa sio kwamba ni mtu ambaye anaenda akashindwa kulipia fomu yeye mwenyewe.
Lakini tumeona watu wamemfuata kule kwake na Iringa kumpelekea fomu, anashindwa kulipa fomu ya 100,000. Sugu anashindwa kulipa fomu ya 100,000. Ni watu wana uwezo, lakini hizo ndio tunasema siasa za mikakati. Mimi nafanya siasa science. Kila mtu ananijua, wapiga kura na wafahamu, na wasiliana nao kwa simu, na hata kwenye kundi la Msigwa. Ukiangalia ule nani ule Rose Maemba ananisupport kwa 100%. Kwa wasijikute tu kama hapo wananisupport, na mimi nimwambia ni kaa huko huko kwa sababu usioneshe picha. Ukiangalia kwa Sugu kuna Big Will pale ananisupport kwa asilimia zote. Na wanaamini. Kwa sio kwamba watu wamekuja, kuna watu wengine wanawasindikiza lakini hawaamini sera zako, ila urafiki unambana kwamba ngoja niende nimsupport rafiki wangu. Kwa mimi naamini na kwenda kushinda.
Ikitokea hujashinda, tunapohitimisha, ikitokea hujashinda, tutarajie kuona Chadema ya aina gani Nyasa?
Ndio.
Na je, utaendelea kusalia mwaminifu ndani ya chama? Hayo mawili.
Ikitokea nikishindwa, kwa sababu mimi ni mzalendo wa chama na niliingia kwenye Chadema miaka mingi. Mimi niliishi kwenye falsafa ya Chadema. Nikitokea nimeshindwa, nitakubaliana. Moja hiyo, nitakubaliana kwa sababu ni wakati nao umeruhusu mambo, kwa sababu mimi pia namwamini Mungu. Kuna tofauti kubwa kumjua Mungu kidini na kumjua Mungu kiroho. Ukimjua Mungu kidini utakwenda kanisani, utaimba wimbo wa kwanza, utatoa sadaka, utarudi nyumbani. Lakini Mungu utakuwa naye. Ukimjua Mungu kiroho utaishi katika misingi ya Mungu na Mungu atakuongoza. Kwa hiyo hata hii nafasi ninapogomboa, Mwenyezi Mungu mimi ameniongoza, na ndio maana nimeruka viunzi vingi mpaka kufika kuchukua fomu na kurudisha. Sio jambo dogo. Kwa tutegemee kwamba tunakwenda kuwa na Nyasa ya makundi na Nyasa ambayo haitakuwa na ushirikiano wa pamoja endapo mimi nikishindwa kuwasilisha hii sera yangu. Lakini sitokataa, nitashiriki kwenye chama na nitafanya mambo mengine kwa sababu mimi ni muumini mtiifu wa chama.
Wewe ni nani kwa historia? Wewe ni nani ndani ya chama? Kwa maana zile nafasi ambazo umewahi kugombea, kwa kifupi tu.
Kihistoria mimi nimeshiriki kwanza, nimevolunteer, ndio maana nasema mimi ni mtu wa kujitolea. Kwanza nimejitolea kwenye chama, ndio maana nasema kujitolea, mimi naamini katika kujitolea. Nimejitolea katika Operation Sangala, nimejitolea katika Operation Sangala ambayo ilikuwa imelenga kanda ya Ziwa, ambao kwa Sangala ilikuwa ni kuikataa CCM na kuibua wanachama kuingiza ndani ya Chadema, lakini pia kuibua hata wale watu ambao wamepumbazwa na CCM walioko ndani ya CCM kuja Chadema. Hiyo Operation Sangala ambayo nimeifanya mwaka 2008, 2007, lakini 2008 na kuendelea. Lakini nimeshiriki Operation Tawi. Hiyo ndio kwa mara ya kwanza tulikuwa tunashiriki Tawi kwenye nchi nzima. Nimeshiriki hiyo nchi nzima. Lakini pia nimeshiriki Operation Movement for Change. Lakini pia ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuvolunteer kwenye ugombea rais wa Mbowe, Freeman Mbowe. Ilifika mahali paka Mbowe mara kwanza alikuwa anaamini mimi mtu wa Arusha, sio wa Arusha. Kila penye anatua na mimi nipo. Nimeingia kwenye siasa zile za kisayansi, kwenye vijiwe vyote nimehamasisha watu na ndio nilikuwa mtu wa kwanza kutengeneza upepo. Kwa kwenye nafasi nimekuwa mjumbe wa kamati tendaji kwenye wilaya ya mjini, nimekuwa katibu mwenezi, nisha kaimu mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa, na nafasi zingine mbalimbali ambazo mara mwisho kabisa ni nafasi ya uenezi mwaka 2002, 2000 na mwaka 2022, mwaka 2023 ambao ule task force ambao ikaimisha muda wake.
Nafasi nyingine? Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Amina Salvatore Mahenge, ni mwanachama wa Chadema mwenye namba CDME 11784. Mimi maoni yangu kama mwanachama na mjumbe wa Baraza la Wanawake Jimbo la Mbeya Mjini, maoni yangu na kuelekea uchaguzi wa kanda, ninachokiomba na ninachokihitaji, ninahitaji mwenyekiti asiyeweza kubagua kwamba huyu alinisapoti kwenye kampeni au hakunisapoti kwenye kampeni. Lengo letu ni kupata mwenyekiti ambaye ataweza kutusimamia na kutuongoza vizuri, tukashinde serikali za mitaa hata uchaguzi mkuu. Hayo ndio malengo yangu na maoni yangu mimi kama mwanachama.
Naitwa Julius James Mwaipinga. Mimi ni mwenyeji wa Busokelo na ndiko ninakoishi mpaka sasa hivi. Kuhusu mwandishi umeniuliza swali la kusema kwa uchaguzi unaokuja wa kanda ulitaka tupate viongozi wa aina gani? Mimi kwa mimi binafsi, kama ingekuwa kwamba nimepata nafasi ya kutoa hata maoni au ushauri, ningekutana nao wanaogombea, mimi ni langu ambao ningeshauri tungepata mgombea ambaye hana ndoto ya kuwa mbunge tena mwaka kesho, ndo awe mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, kwa sababu hao wote waliojitokeza, Sugu, Na huyu mwingine aliyeko Mr. Joseph Mbilinyi, wote wana matarajio ya ubunge mwaka kesho. Sasa tu, kwa sababu chama sasa hivi Chadema kimekuwa na kina watu wengi wengi sana wako mitaani, wanazitaka sana hizi nafasi, fursa. Sasa hawa mimi kama ingekuwa hata kama katiba ingekuwa inawezekana, mtu anayegombea kanda awe ni mtu huru, asiwe mtu wa kugombea tena ubunge au udiwani. Ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu chama sasa hivi ni kikubwa, kina watu wengi ambao ni waelewa pia. Lakini anyway, kwa sababu katiba inaruhusu kuchukua hizo nafasi, acha wagombee. Lakini mimi mgombea ambaye hana ndoto ya ubunge mwaka kesho, ningempa kwa asilimia zote kusema huyu ndo angetufaa kuongoza Nyasa yetu. Kwa labda tu moja tu ambalo naweza nikashukuru kidogo kwamba hatua ambayo Mr. Joseph Mbilinyi ameifanya ya kutuandalia uwanja wa kujenga ofisi ya kanda Nyasa na mkoa pia na jimbo la Mbeya mjini, hilo swala nampongeza kwa pekee, kwa nafasi pekee. Lakini pia basi tuendelee kuomba Mungu huko mbele ya safari, ili angalau hilo jengo letu lije likamilike, tuwe na ofisi ya kanda, ya mkoa, ya jimbo Mbeya mjini, kwa sababu hapa ndo kioo cha mikoa ya kanda ya Nyasa ambayo ni mikoa mitano.
Asante.